Mimi na shemeji yako. Ila sio jina la Aisha.
Okay.
Alitaja jina lingine, tunajua. Nimezaa naye watoto wawili. Tunajua.
Yeah.
Wewe mke wangu mimi nilikuwa namhudumia kila kitu, miaka alikuwa anakaa naye kule kule Mtamba.
Yeah.
Tunajua.
Mimi Matombo ni home kabisa yani.
Yeah. Yeah, lakini na mimi uwanja ule nishapiga show ni zaidi hata mara 30 au mara kibao, hakuna mwaka ukate bila kuingia kule. Ya ndio pia mjomba akanielekeza mazingira yake. Bwana mimi nilikuwa na mke wangu bwana hapa naishi naye. Si unajua, sema akatokea mazaka akampata mwanaume huko kwingine mchizi, si unajua, sema kwa maisha alikuwa kushega kutokana na mchizi mwenyewe alikuwa anategemea vibarua vya kulima lima. Si unajua mwanamke akajichenga, sema watoto wakawabwaga, akaondoka nao kwa siku ya kwanza ile. Ndio akaja mchizi kuja kuwadai. Anamwambia mchizi kama wewe watoto wao unaona wewe wa kwako, mimi nikurudishie gharama zako ulizowalea na wachukua watoto zangu. Kutokana na mchumba akajiche. Naomba kaka sikwambii, si unajua ndio maana muda mwingine ukiangalia hata nasinzia mimi kila ngoma unaimba sina sio ngoma nikairopoka. Naimba ngoma kwa tukio, naimba ngoma ujue mtu kanigia idea. Yaani Mungu shahidi kaka, yaani mimi yaani haipiti kwanza siku ni sema mtu siku mwanangu Combat na jambo langu mwanangu. Maswali kama ndo matukio ya mapenzi ya kwa wanangu. Anataka kuwataja kwenye sio njema, sio njema ni kufuata wewe wada mwanangu. Shemeji yako anazingua sana mwanangu, shemeji anazingua sana mwanangu.
Wewe unapata makonti.
Leo ukiangalia kama siri ya moyo, yani kuna ngoma nyingi, ukiangalia habari ya uzima, ukiangalia listen, ukiangalia sawa, ukiangalia tunda. Yeah, ukiangalia vyote sina.
Ngoma zako asilimia kubwa zinasumbua sana kwenye masikio ya watu. Kuna hiyo umesema inaitwa Listen.
Yeah.
Listen imeshika chati mara nyingi sana toka mwezi wa kwanza wa pili, ilikuwa inasumbua sana. Yaani toka mwezi wa 5 wa 4 noma sana inashika nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, yani inasumbua Listen.
Kweli respect kaka.
Ukiachana na idea ya kupewa na labda mtu wako wa nguvu, ulishawahi kutunga nyimbo ambayo inaendana na uhalisia wa maisha yako?
Yeah, zipo.
Okay. Kama hivi
Zipo ngoma nyingi, zipo kuna umaskini wangu jina, si unajua sitokata tamaa. Je, Combat kifaa mimi nitaishi nao kwenye shida na raha.
Okay.
Unajua kwa kwanza mara kwanza kaka nilikuwa naandika ngoma, kutokana na jina lilikuwa halijaenda sana kwa wasanii wengi walikuwa wanaona zikopi kopi sana. Kopi kopi ni kutana na ngoma nilikuwa nafanya ngoma Dar es Salaam, ngoma kufika mkoa kwa inachelewa. Ila
Yeah, sorry, kuna ngoma inaitwa Jela nini? Nini Jela?
Umaskini jina.
Umaskini jina. Kuna ile Jela.
Yeah.
Kuna ngoma yote inaitwa Jela.
Jela zipo kama mbili. Unapokea salamu toka jela. Yeah.
Hiyo. Hiyo ndio unaimbaje hiyo?
Hiyo nilipiga kama bako la pokea salamu za wana kutoka jela. Wanalalamika sigili ya shida tu. Wanyonge wanafungwa, mabosi wanaachiwa.
Ndio hiyo.
Ukichunguza ni kesi ya kusingiziwa. Yeah.
Yeah, itakuwa ndio hii ili trend mita fulani kipindi hicho.
Kweli kaka,
Sawa, ushirikiano wako na wasanii wengine upoje?
Mimi nipo bega kwa bega na wanangu wote. Yaani sidhani kama nitakuwa na kinyongo na mwanangu wote ambaye anafanya tasnia ya muziki, maana sometimes na mimi huwa naandaa majambo yangu ya show na wacheki yote.
Okay.
Bwana, na jambo langu naandaa inakuwa hivi linakuwa hivi. Nikiangalia mwitikio wao wote niliowacheki wamefika, naona kweli tuko pamoja.
Kabla hujafanya jambo lolote kuhusiana na muziki wako, either show au ni kurekodi ngoma, kitu gani cha kwanza unafanya?
Mazoezi kwanza, lazima kwanza ni mazoezi mengi.
Okay.
Yeah, lazima maana pale mtaani kuna place ipo kubwa kubwa pale, sema matatizo yake inakuwa siko peke yangu. Huwa nipo na wanangu sometimes unapata ushauri, si unajua maana kabla ya kwenda kupeleka ngoma studio lazima nakuwa na mazoezi, bwana wanangu hapa imekaa vipi? Bwana iko imekaa fresh, iko kinyoshi, iko kitoe, iko hapo fresh, na ikiangalia mawazo yao nikiunganisha na yangu naona hapa kitu shege.
Sawa, kupitia 0766118545 kama kuna comment yoyote kuhusiana na Jay Combat, kwa sababu nipo naye hapa mpaka tumalize michongo yetu. Sawa, Jay Combat, tumeshapata historia yako, asili ya jina lako na nini, na mziki ulianza kitambo na mpaka sasa hivi siri kubwa ni kushirikiana tu na watu, si ndivyo?
Kitambo Yeah.
Unadhani kitu gani kikiboreshwa kwenye mziki wenu wa Morogoro mnaweza mkapiga hatua na mkasema afadhali aisee?
Yaani sisi Tungepata watu wenye moyo kama wenzetu wa Dar es Salaam sometimes huku kuna watu, wapo wengi wasema wenye pesa, so mpaka meneja umpate meneja akumeneji mpaka akupe hela kama sio ni milioni 3 milioni 2, unaweza ukampata meneja akupa mifumo tu, mdogo wangu mimi nitakuwa na uzoefu wa kupunguzia majukumu yako. Yaani ukiangalia kama mimi sasa hivi hapa nitakuwa niangalie muziki wangu, nitakuwa niangalie studio, nitakuwa nimwangalie mke wangu, nitakuwa nimwangalie mwanangu. Maana na mke na mtoto nitakuwa niangalie kodi, vitu vitano vyote hivi nitakuwa ni vimudu wao bado inapo ukiachana na masuala ya kula sio asubuhi mchana ni kila day.
Na mavazi na nini.
Yeah.
Yeah.
Oh, ndio maana nimeandika tukipata kama support za kusema bwana wadogo zetu ukimshika mtu fulani mkono anafika hapa. Kwa hakika usijua sisi tupo, tunaomba kama wapo wawekezaji tupo.
Sawa, kabla hujaingia kwenye game.
Yeah.
Kuna watu walikutangulia kwenye game.
Yeah.
Kwenye kumbukumbu zako unakumbuka msanii gani ambaye yani huyu kila nikisikiliza ngoma zake na appreciate sana muziki wake?
Wapo wasanii wengi kaka. Yupo kama Lady Star Boy, respect sangu. Yupo Dulayo, respect, walikuwa wanafanya vizuri. Ndio ngoma naitwa kitu na kuna kina Sabi Mkongwe, respect, unajua. Makao kubwa waliopo kwenye magemu kitambo, wameitwa wamesumbua, unajua. Sema ndo tunaamini kuwa kila kitu kinakwenda kwa zama, kila kitu kinakwenda kwa wakati, hakuna marefu.
Sio kwa ncha.
Yeah.
Hakuna mwanzo sio mwisho.
Sio kusema mwisho. Lakini kikubwa kupambana na kuwa na imani. Imani ndio kila kitu.
Okay.
Yeah.
Jay Combat tunapiga show sana mtaani nasikia.
Show tunabaruza kaka.
Aisee, ni noma sana kupitia 0766118545. Beneta niko smart kama ndo kwanza unawasha redio yako. Mimi nipo na Jay Combat hapa. Japo tumetoka nje ya Uswazi, kwa hiyo kwa kumalizia hapa ili kupoteza muda. Mwanangu, karibu tuweze kuzungumza. Nimepokea goma hili. Hili ndio ya mwisho ndani ya Hii ndio ya mwisho.
Yeah. Hii ndio ya mwisho. Sema hapa na plani Jumapili kama Mungu atabariki kweli. Naweza tukawa kweli tena hapa nikaja kuitambulisha EP yangu, nataka na EP yangu ngoma 7.
Oh, jambo zuri hilo. Hivyo ndio vyakula vyangu mimi. EP ya ngoma 7 nimetoka kupokea EP ya ngoma 7 ya Starido. Na wewe ukiwemo ndani yake. Kuna collab nimekuta mle.
Yeah.
Cha kwanza ni nijaribu tu kuweka ukweli, si ndivyo eh? Mmoja kati ya wasanii ambao naona wana ushirikiano mkubwa pia ni Jay Combat.
Kweli
Ya, kwa sababu nimeona umefanya kazi na Amber Boy. Si ndivyo eh?
Yeah.
Yeah, nimeona umefanya kazi nyingi, yani nikikumbuka hapa ni kazi nyingi by the way. Hongera kwa hilo.
Kazi nyingi.
Je,
Asante.
unataka unakuja kuachia EP, si ndio? Ya ngoma 7.
Yeah. Yeah.
Tutegemee nini humo? Sauti gani zitasikika au zitabaki kwenye bahasha?
Humo ni unyama mwingi sana ni. Yaani kaka ni siko kuja kuachia EP, maana humo kuna melody tofauti tofauti.
Yeah.
Sio Jay Combat wa kwenye habari ya uzima.
Habari ya uzima.
Sio uwezo kumkuta humo. Yeah.
Sawa, jambo la mwisho natamani kuzungumza, alafu wote tuzungumze hapa kuhusu EP na nini. Kuna baadhi ya watu sasa hivi ukisikiliza muziki wako kama wanaiga zile kodi zako, si ndio eh?
Yeah.
Unajisikiaje yani?
Yaani kwa mimi kwanza napata sana furaha kutokana na naona ninachokifanya kinakwenda, ninachokifanya una respect. Unajua maana wanasema kizuri hakijifichi, kizuri kinajiuza. Kuja kwao kuwa kama mimi wananifanya nizidi kuongeza juhudi, nizidi kuwa mbunifu kwa vitu vipya kila siku.
Okay. Sawa bwana. Yeye anasema anaitwa nimwambie Jay Combat ni shabiki wake namba 1 yani flash yake imejaa nyimbo za kwake tu. Sema nini? Audio nyingi alijitahidi kutoa video.
Video ya kuna uchawi.
Anaitwa Otomani au babake na Morini wa Chamwino. Changamoto ni nini hapo?
Changamoto kaka ndo kama hivyo ninavyokuambia, changamoto support, tunakosa support. Leo ukiangalia sawa, hatushindi kufanya video za blashi blashi, tushazifanya fanya nyingi. Sasa ukiangalia ngoma hii imekwenda video mbovu, hata kupeleka media unaogopa. Unaona? Na kwa unaona da, acha nisikilizie.
Okay.
Yeah.
Sawa, Combat, unatamani kuzungumza nini siku ya leo kwa mdau wako anayekusikiliza sasa hivi?
Kwa sasa hivi napenda kuambia mashabiki zangu Wakawa mkao wa kuwa kuisikilizia EP.